Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuna taarifa ambayo imesambaa sana, taarifa ya kupotea kwa mfanyabiashara Ulomi, jeshi la polisi wakitoa taarifa yao, lakini pia wanaharakati mbalimbali wakipaza sauti zao, lakini pia kubwa zaidi TRA kuhusishwa pia katika tukio hili, na TRA usiku wa kuamkia leo wametoa ufafanuzi, lakini kubwa zaidi nataka nikupitishe mwanzo mwisho taarifa kiundani zaidi ya kupotea kwa mfanyabiashara huyu. Jeshi la polisi wamezungumza kitu gani, lakini pia TRA wamezungumza kitu gani, bila kusahau mwanaharakati Malisa GJ naye pia ameandika mambo mazito mno kuhusu TRA kuhusishwa tena katika tukio hili, lakini pia Godbless Lema naye pia ameandika. Ikumbukwe tu ya kwamba ni siku chache zimepita tangu TRA walipohusishwa katika tukio lingine ambalo lilipelekea kifo cha mtumishi wa TRA na wengine kujeruhiwa. Moja kwa moja taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa hiyo ilikuwa ikidai kupotea kwa mfanyabiashara huyo ambaye alikuwa ajulikani ni wapi alipo. Kupitia kwa mwanaharakati Malisa GJ aliweza kuripoti taarifa hii na kuandika mambo machache. Malisa aliandika, ndugu Daisale Simon Ulomi mwenye umri wa miaka 43 amepotea tangu tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Inadaiwa aliitwa na maafisa wa TRA aende bandari kavu ya Mbagala kwa ukaguzi wa kontena lake. Aliondoka nyumbani kwake Sinza Kijiweni akiendesha pikipiki yake yenye namba MC 415 DQC saa 6 kamili mchana. Tangu wakati huo hajaonekana tena. Namba yake ya simu ni 0653630313 na mara ya mwisho ilisoma Chang'ombe Temeke siku hiyo hiyo ya Disemba 11. Ndugu zake wamemtafuta vituo vyote vya polisi bila mafanikio, wamezunguka hospitali zote za Dar es Salaam, hajaonekana wodini wala kwenye vyumba vya kuhifadhi maiti. Yeyote mwenye kujua taarifa zake awajulishe ndugu zake kupitia namba 0712996651. Lakini pia Malisa ameandika maoni yake kufuatia tukio hili. Tukio hili la kupotea kwa Ulomi linatokea siku chache tu tangu watu waliojitambulisha kuwa ni maafisa wa TRA walipobloku gari moja maeneo ya Tegeta na kushambuliwa na wananchi wakihisiwa kuwa ni watekaji. Vurugu hizo zilisababisha kifo cha mtu mmoja. Ni muhimu serikali ikafanya kazi matukio ya TRA kuhusishwa na utekaji na watu kupotea. Matukio haya mawili la Tegeta na hili la Ulomi yanaweza kufanya wananchi kupoteza imani na TRA. Ikumbukwe kwa mujibu wa Jaji Warioba, wananchi hawana imani na vyombo vya ulinzi isipokuwa JWTZ2, yaani wananchi hawaliamini tena jeshi la polisi, uhamiaji, magereza, zimamoto wala TISS. Imani pekee walionayo wananchi kwa sasa ni kwa JWTZ2. Sasa huo ni upande wa vyombo vya ulinzi, lakini upande wa taasisi za serikali TRA imeanza kuchafuka. Matukio haya mawili yanaweza kufanya wananchi kupoteza imani pia na TRA, na ikifikia hatua hiyo uchumi wa taifa letu utaathirika pakubwa, lakini pia wananchi wanaweza kutoa haki ya kikatiba kwa maafisa wa TRA wakiwa kwenye utekelezaji wa shughuli zao za kawaida na wakaumizwa hata watu wasiohusika. Mwambieni Madelu asisubiri maafisa wa TRA wapewe haki ya kikatiba ndipo aanze kujiliza, ashughulikie chanzo, aanze kupoteza nguvu nyingi kushughulikia na matokeo. Mr. Madelu, pambana na chanzo bro, waondoe TRA kwenye hizi drama, clear the atmosphere. Mwananchi akimwona afisa wa TRA ajisikie amani na ampe ushirikiano, lakini hizi taarifa za TRA kuhusishwa na utekaji zitalazimisha wananchi waishi na TRA kwa kujihami na madhara yake ni makubwa.
Hiki ndicho alichokiandika mwanaharakati Malisa akielezea tukio la kupotea kwa ndugu Daisle Simon Ulomi mwenye umri wa miaka 43 ambaye amepotea tangu tarehe 11 ya mwezi wa 12, lakini taarifa inadaiwa ya kwamba aliitwa na maafisa wa TRA aende bandari kavu ya Mbagala kwa ukaguzi wa konteina lake. Aliondoka nyumbani kwake Sinza Kijiweni akiendesha pikipiki yake. Tangu wakati huo hajaonekana tena. Watu mbalimbali pia kwenye posti hii ya Malisa, kabla tujaangalia kile ambacho jeshi la polisi wamekizungumza, lakini pia TRA wamekizungumza. Huyu wa kwanza amekomenti hapa kwa Malisa, anasema: naomba kuuliza swali hili, je, kuna taarifa yoyote ya wale majeruhi wa tukio la Tegeta wametibiwa kwenye hospitali gani na majina yao anayeyafahamu mbali na yule marehemu? Kama unajua nifahamishe hapa, una 100,000 yako. Lakini pia mwingine anasema kwamba jamani, kaka angu, Mwenyezi Mungu akulinde huko ulipo, upatikane salama kaka angu. Lakini pia mwingine anasema kwamba inabidi ukiitwa utafute namna unaenda ise, eiza uripoti sijui ndo JWTZ na kisha hakuna kwenda aloni, yaani safari hii hali imechafukwa. Lakini pia mwingine anasema kwamba itakuwa hao hao TRA wamemdhulumu konteina lake na uhai wake, ina maana nchi imeshindwa kujiongoza, inatumika nguvu sasa. Huyu alikuwa ni mwanaharakati Malisa, lakini pia watu wakitoa maoni yao kufuatia kupotea kwa mfanyabiashara Simon Ulomi mwenye umri wa miaka 43. Lakini kwa upande wa jeshi la polisi nao pia wamepokea taarifa hiyo na kutoa ripoti. Kwa upande wao jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema Disemba 12 mwaka 2024 katika kituo cha polisi cha Ng'ombe Temeke ilipokelewa taarifa ya kutafutwa na familia yake mtu aitwaye Daisle Simon Ulomi, mfanyabiashara ambaye hakurudi nyumbani kwake toka alipoingia kazini kwake Disemba 11 mwaka 2024. Taarifa iliyotolewa leo Disemba 14 mwaka 2024 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro imesema inadaiwa siku hiyo alionekana akitoka ofisini kwake Sinza Kijiweni majira ya saa 6 kamili mchana kuelekea Mbagala bandari kavu alikodai anaenda kukagua kontena la bidhaa zake baada ya kuitwa na watu waliodai ndio waliokuwa wanashughulikia na kutoa kontena hilo bandarini, na alikuwa akitumia pikipiki namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Ufuatiliaji wa taarifa hiyo unafanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ndugu ili kujua na kubaini mtu huyo yupo wapi. Jeshi la polisi linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa kuhusiana na mtu huyo azitoe kwenye mamlaka yoyote ya serikali iliyo karibu yake. Taarifa hiyo ya polisi imekuja saa chache baada ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob pamoja na wanaharakati wengine kama Malisa GJ kutoa taarifa ya kupotea kwa Ulomi, ambapo amesema aliondoka Sinza kwenda Mbagala bandari kavu alipoenda kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu wa TRA kwa ajili ya ukaguzi, na namba yake ya simu aliyokuwa anaitumia ni 0653630313. Lakini pia ndugu zake wamemtafuta vituo vyote vya polisi na kupewa namba ya taarifa RB namba DSM mkwaju Temeke mkwaju CID mkwaju PE mkwaju 131 mkwaju 2024. Wamejibiwa hayupo. Wamemtafuta hospitali na vyumba vya kuhifadhia maiti Muhimbili, Amana, Temeke, lakini pia polisi Kilwa Road, yani Barracks, kote huko hajapatikana. Kwa upande wake Godbless Lema, kitu ambacho amekiandika kabla tujamalizia na taarifa hii ya TRA wakitoa ufafanuzi, alichapisha kupitia mitandao yake kijamii kama X pamoja na Instagram na kuandika machache kuhusu taarifa za kupotea kwa kijana huyu. Godbless Lema aliandika kwamba nimeona posti hii mitandaoni kuwa bwana Aisile Simoni Ulomi amepotea au kutekwa. Kuna mtu kaniambia anamfahamu kaka yake ni ACP cheo kikubwa jeshi la polisi pale HQ Dodoma. Kama ni kweli, maana yake ni kwamba Kila uovu tunaoukalia kimya utalipwa na kila mtu katika nchi yetu. Hakuna aliye salama, hata mtoto wako hayuko salama. Regarding una nafasi gani? Ni habari ya muda tu, tuamke wote tupinge huu uhuni. Hiki ndicho alichokiandika Godbless Lema, lakini kubwa zaidi ni kwamba usiku wa kuamkia leo Disemba 15, TRA wametoa ufafanuzi na taarifa yao inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma kuhusu mfanyabiashara Daisile Simon Ulomi. Dar es Salaam, Disemba 14 mwaka 2024. Mamlaka Mapato Tanzania TRA ina utaarifu umma kuwa mchakato wa uondoshaji wa mzigo bandarini hufanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiforodha. Kwa mujibu wa kifungu cha pili sehemu ya kwanza cha sheria ya forodha ya Afrika Mashariki, ni wakala wa forodha peke yake ndiye anayewajibika kusimamia taratibu zote za kiforodha za uondoshaji wa mizigo bandarini kwa niaba ya mwagizaji wa mzigo na sio mwagizaji wa mzigo. Kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, mfanyabiashara Bwana Daisile Simon Ulomi alichagua kampuni ya wakala wa forodha ya Twende Freight Forwards Limited kupitia barua yake kwa TRA ya tarehe 5 mwezi Disemba mwaka 2024 kuwajibika kuondosha mizigo yake bandarini kulingana na taratibu za forodha. Kwa msingi huo, TRA imekuwa ikifanya kazi na wakala wake ambaye bado hajakamilisha taratibu za kiforodha kuondosha mzigo husika, na kwamba TRA haijawahi kumuita wala kufanya naye kazi mfanyabiashara huyo katika ofisi zake kwa jambo lolote. Aidha, suala la kutoonekana kwa mfanyabiashara huyo ni jambo la kipolisi ambalo TRA haihusiki nalo. Pamoja tunajenga taifa letu, imetolewa na idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano. Hii ni taarifa ya ufafanuzi kutoka TRA wakidai ya kwamba hawajawahi kufanya kazi na mfanyabiashara huyo, lakini pia katika tukio lake la upoteaji wao hawahusiki. Swala hilo ni jambo la kipolisi ambalo TRA haihusiki nalo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusu mfanyabiashara huyu, lakini pia jeshi la polisi watakuja na taarifa gani. TRA wamesema wao hawahusiki na tukio la kupotea au kutekwa kwa mfanyabiashara huyu, lakini pia hawajawahi kufanya naye biashara. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako, na kwa taarifa mbalimbali zaidi endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali.